Hatimaye wakazi wa Lamadi wilayani Busega mkoani Simiyu wamepiga kura za siri zenye lengo la kuwabaini watuhumiwa wa mauaji ya watoto wanne yaliyotokea katika wilaya hiyo tangu mwishoni mwa mwaka jana hadi mwanzoni mwa mwezi huu. Kura hizi zilizoshindwa kufanyika mapema juma hili zimesimamiwa na mkuu wa mkoa wa Simiyu Anthony Mtaka na zimepigwa lakini matokeo yake hayajawekwa hadharani na badala yake zimepelekwa makao makuu ya mkoa kwa ajili ya kuhesabu. Vyombo vya dola vinatarajiwa kushiriki kwenye zoezi hilo la kuhesabu kura, ikihusisha pia taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU, usalama wa taifa, majeshi yote pamoja na idara ya uhamiaji. Rema Evans ana taarifa kamili.
Baada ya kukamilika kwa zoezi la kura ya siri baada ya awali wananchi kushindwa kuwataja watuhumiwa hadharani, Mkuu wa Mkoa wa Simiyu Anthony Mtaka anawatoa hofu wananchi kuhusu zoezi la kuhesabu kura hizo.
Lakini wamo watu humu wameandikwa. Kuna watu watapata kura 200, 300, 400, 500. Vyombo vya dola vinafungua jalada la uchunguzi. Wanaenda kuhesabu hizi kura ni vyombo vya dola, usalama wa taifa, TAKUKURU, jeshi la wananchi, magereza na uhamiaji.
Kuna siku ambapo tutakuja, tutawapa taarifa na kuwaeleza nini ambacho kimepatikana kwenye kura hizi ambazo tumezipiga leo na hatua mbalimbali ambazo tumezichukua. Tutakuja, tutawapa taarifa.
Kutokuwa na imani na baadhi ya watendaji wa serikali na jeshi la polisi ni moja kati ya vikwazo vilivyotajwa na wananchi katika kukabiliana na wahalifu hao. Mkuu wa mkoa anaahidi kuyatendea kazi malalamiko hayo.
Yote ambayo wananchi waliitema siku ile, sisi kama serikali tumeichukua. Wa kuwajibishwa watawajibishwa. Naomba hilo mniamini. Wa kuhamishwa watahamishwa. Wa kubadilishwa watabadilishwa.
Wananchi wameelezea kusikitishwa na vitendo hivyo vya mauaji na kubainisha kuwa na imani na njia hii ya kura ya siri.
Mimi kwa kweli hili tukio au hili swala nashukuru sana, kwa sababu kwa kweli kulingana na mauaji ya watoto kwa kweli tunalaumu sana hicho kitendo. Watoto wanauawa kiasi kwamba mtoto ukituma akichelewa tu unakuwa na wasiwasi, hususan watoto wa kike. Kwa kweli swala nalichukulia limefanya vizuri sana kuja kupiga kura kuwabaini watu ambao wanatusumbua.
Fanya kitu kizuri sana ili kuwashirikisha wananchi wote, kila mmoja atoe dukuduku zake, ya kwamba sasa aseme ni tatizo hili, kwamba ni kwa nini liendelee kuwa tatizo la maji hapa, kuwa watoto wadogo.
Hata hivyo, kutokana na sababu za kuepuka watuhumiwa watakaobainishwa na kura hizo kukimbia, utaratibu wa kutangaza matokeo hayo utatolewa hapo baadaye.
Tayari zoezi la upigaji wa kura limekwisha kamilika hapa katika kata ya Lamadi ili kuwabaini wahalifu wa matukio ya mauaji ya watoto ambayo yamekuwa yakiripotiwa katika eneo hili. Kutoka hapa mkoani Simiyu, Rema Evans, Azam News.